Kwa majina naitwa Job Nzioka. Mimi ndio National Organizing Secretary wa chama cha taxis ambacho kinaitwa Kenya Taxi Cab Association. Kwa muda huu tumekabiliana sana na kampuni ambayo inajaribu kuingia kwa market, Uber Kenya Limited, na tuko na malilio kadhaa. Ya kwanza, tuko na shida ya kujua magari yao ni gani. Shauri kama ni gari ya taxi ya kawaida huwa iko na yellow line, na zile ambazo ni za corporate bodies ziko na branding. Ya pili, tuko na shida juu ya ushuru. Kuna ushuru ambao sisi watu tunalipa serikali kuu na serikali ya county government ambao hatujui hasa hasa kama wanalipa, na hiyo pia inaweza kuwa ndio inalete mfurutano katikati yetu kuhusu bei. Shauri kama hawalipi taxation levies ambazo zina za national government na hii nyingine, basi kutakuwa na kuhitilafiana kwa bei. Sisi huwa tuna fasi ambazo tumetengewa za kufanyia kazi zetu kama kawaida za kawaida za binafsi, na pia hata wale walio kati ya chama za corporate bodies pia wametengewa area zao, na sana sana huwa wanafanyia kwa ofisi zao. Lakini hawa wenzetu huwa wanasunguka mjini wakitafuta wateja, ambapo sisi huwa tunaamini kama mtu afanyia station planning, kama amehifadhiwa pale fulani ya kufanyia na achukue mteja pale kutokea shida lolote, tunaweza kuidentify, tunaweza kujua ni gari gani ambayo ilibeba huyo mteja. Because saa zingine huwa tunapata itilafu za gari naenda na mteja, gari hapotea na mteja pia hapotea, ama driver wetu hapotea kabisa na hatumpati. Tungependa serikali ichunguze, na tuko na haki, serikali yetu apendao wananchi wote inaweza kuchunguza tujue uhaki kama watu wana comply na sheria zote ambazo zinahusu taxis. Hila, na pia tungependa kujulisha serikali ya kwamba sisi members wetu ni law compliant, yani wanafuata sheria ya nchi, na sisi hakuna pahali popote tushakabiliana na hao watu kupigana ama kufunja magari yao. Kwa hivyo tungeomba serikali yetu ifanye uchunguzi, whoever anafanya hayo akijificha ndani ya Kenya Taxi Cab Association, sheria iweze kuchukuliwa kwake. Ila sisi tuna haki, sio watu yetu. Tukiwa kwa hayo hayo, ningependa kuelezea wananchi na serikali yetu, sisi hatupingi maneno ya teknolojia, na pia juu ya hiyo tunaendelea kucompile database yetu, pia sisi tuingie kwa hiyo market, ila sio kuingia kwa market through system ya application tupige wenzetu, na tunawahakikishia lolote tukalofanya tutaifanya wasi kwa yoyote angependa kujua, iwe ni serikali na iwe ni wananchi.